Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya taarifa mbaya ambayo tumetoka kuipokea usiku wa leo ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Dr. John Pombe Magufuli, ambapo tumeweza kumshuhudia makamu wa rais Mama Samia Suluhu ameweza kutangaza kuhusiana na kifo cha kiongozi huyu shupavu katika nchi ya Tanzania, ambapo ameweza kusema maneno mazito kuhusiana na kifo cha kiongozi huyu, ambapo ameweza kusema tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo alikuwa nalo zaidi ya miaka 10. Rais Magufuli amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena. Alilazwa Machi 6, 2021 katika hospitali ya Jakaya Kikwete na kuruhusiwa Machi 7 na kuendelea na majukumu yake, lakini Machi 14 alijisikia vibaya na akarudi hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu hadi umauti unamkuta. Nchi yetu itakuwa na maombolezo ya siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Maneno hayo ameweza kuyasema Mama Samia Suluhu, ambapo Rais Magufuli safari yake ya kuiongoza nchi ya Tanzania yaliweza kuanza mwaka 2015, ambapo aliweza kuchukua kijiti kutoka kwa rais anayefahamika kwa jina la Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya hapo tukamshuhudia aliweza kuiongoza nchi ya Tanzania kwa awamu ya pili na awamu ya tatu. Basi tulimshuhudia rais huyu aliweza kushinda kiti cha urais kwa kishindo, na sasa tunaona ameweza kuiongoza nchi hii kwa takribani miezi kadhaa, na baada ya hapo umauti umeweza kumkuta rais huyu shupavu, rais mwadilifu katika serikali. Ifahamike alizaliwa mwaka 1959 na ameweza kufariki siku ya leo ambayo ni mwaka 2021. Moja kati ya siku ngumu sana na wakati mgumu sana kwa Watanzania wote, kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Rais ni moja ya marais ambao walikuwa wakifanya vizuri katika nchi ya Tanzania. Dondosha maoni yako wewe, unamkumbuka vipi Rais Magufuli? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.